Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dada zangu katika iman, tutaendelea na darsa yetu, na leo hii nitazungumzia kuhusu heshima, kanuni nzuri ya Kiislamu, sehemu ya kwanza. Na katika sehemu ya kwanza nitazungumzia heshima kwa ujumla, kisha heshima yani aina za heshima, heshima kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dada zangu katika imani, heshima ni kanuni na ubora muhimu sana ambao unasisitizwa sana na dini ya Kiislamu, lakini inaonekana kwamba imeanza kufifia siku hizi. Swali ni kwa nini inafifia, na kama ipo kwa nini ipo na vikwazo ya yani, kwa nini ipo na vikwazo ya kinafiki? Dada zangu katika imani, heshima kilugha ya kawaida ni kanuni ya kuonyesha adabu kwa watu au vitu kwa sababu wanastahili hiyo. Uislamu, dada zangu katika iman, unaweka umuhimu au umeweka umuhimu mkubwa sana kwa heshima katika maisha ya Waislamu. Kwa hakika Uislamu unawaamuru watu yani kuonyesha heshima kwa viumbe vyote na kuvitendea yani hadhi na heshima nyingi tu. Kuna aya nyingi dada zangu katika iman ndani ya Quran ambapo heshima imesisitizwa sana na kuamrishwa kutekelezwa na kila Muislamu. Allah subhanahu wa ta'ala ameamuru yani wanadamu kuwaheshimu wazazi, kuwaheshimu majirani, kuwaheshimu yani mayatima na kuwaheshimu kwa ujumla tu yani watu wote. Na kwa ajili hiyo dada zangu katika iman, anasema Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Quran, anasema katika suratu An-Nisa aya ya 36 anasema Allah subhanahu wa ta'ala kuthibitisha hayo, baada audhu billahi minash shaitani rajim, wabilwalidaini ihsanan wadhil qurba walyatama walmasakini waljari dhil qurba waljari ljunubi wassahibi biljanbi wabni sabili wama malakat aymanukum inna Allaha la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. Na wafanyieni ihsani wazazi wawili na jamaa na mayatima na maskini na jirani walio karibu na jirani walio mbali na rafiki walio ubavuni mwenyu, yani na msafiri aliyeharibikiwa na wale iliyomiliki mikono yenyu ya kulia. Dada zangu katika imani, kuna aina nyingi tu za heshima katika Uislamu. Uislamu unamwamrisha Muislamu kumheshimu Allah subhanahu wa ta'ala, kumheshimu mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuheshimu viumbe vyake wakiwemo wanadamu Waislamu na wasiokuwa Waislamu, ikiwemo mazingira, yani environment na kadhalika. Dada zangu katika iman, kimsingi heshima yani kwa wote ni kanuni ya Kiislamu ambayo lazima izingatiwe na Waislamu kwa kila mtu na kila kitu katika maisha haya. Mifano ya heshima, dada zangu katika imani. Heshima ya kwanza au aina ya heshima, heshima ya kwanza ni heshima kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndiyo aina muhimu sana ya heshima, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anastahiki zaidi heshima, kwani heshima ya aina hii inahusiana na kutii kanuni na amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Hata hivyo, je, kama Waislamu tunafuata kikamilifu maagizo na sheria za Allah subhanahu wa ta'ala siku hizi? Bali Kuna idadi kubwa tu miongoni mwetu ambao wana mazoea ya mabaya, yani ambayo ni kinyume na mafundisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo Waislamu wengi miongoni mwetu wameyafuata. Dada zangu katika imani, kumheshimu Allah subhanahu wa ta'ala kunahitaji ufuatiliaji kamili wa kanuni za Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwemo pamoja na heshima. Na kumheshimu Allah subhanahu wa ta'ala kadhalika kunahitaji kujitolea sana ili kuridhisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufuata kile ambacho ameamrisha, yani kifuatwe, na kuyaacha yale ambaye ameyakataza Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Quran Surat An-Nur aya ya 52, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, waman yuti' Allaha wa rasulahu wa yakhsha Allaha wa yattaqihi fa ulaika humul faizun, na wenye kumtii Allah na mtume wake, yani sallallahu alaihi wasallam, na kumheshimu Allah subhanahu wa ta'ala na kumwogopa, hao ndio wenye kufaulu. Dada zangu katika imani, kwa hivyo heshima kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni aina bora ya heshima, na watu wanapaswa kuitilia sana maanani aina hii ya heshima, kwa sababu inathibiti aina nyingine zote za heshima. Dada zangu katika imani, aina ya pili ya heshima ni heshima kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na mitume wake Allah subhanahu wa ta'ala. Dada zangu katika imani, Uislamu unamtaka Muislamu yani kuwaheshimu mitume wote wa Allah subhanahu wa ta'ala. Yani inamaanisha nini kuwaheshimu manabii ambao hawaishi nasi tena? Inamaanisha nini? Dada zangu katika imani, kama tujuavyo ni kwamba mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala walichangia pakubwa katika kuwaongoza wanadamu kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, kudumisha na kufuata adabu zao na kanuni walizoishi nazo ni njia bora zaidi ya kuonyesha heshima kwa mitume na manabii. Na heshima ilikuwa kadhalika ni miongoni mwa tabia njema walizokuwa nazo manabii na mitume wote wa Allah subhanahu wa ta'ala. Dada zangu katika imani, heshima kadhalika ni katika tabia ya wamalaika kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala, la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Yani hawa malaika yani hawamuasi Allah subhanahu wa ta'ala kwa chochote kile anachowaamrisha, yani wanafanya kama anavyowaamrisha, na hiyo ni heshima kubwa sana ya malaika kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na kadhalika mitume kadhalika pia, yani hawamuasi Allah subhanahu wa ta'ala kwa anayowaamrisha. Kadhalika ni heshima kubwa sana ya manabii na mitume wote kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Dada zangu katika imani, heshima ya mwanzo kabisa tukiangalia katika heshima za manabii, heshima ya mwanzo kabisa ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala aliwapa kadhalika manabii, heshima ya mwanzo kabisa ilimfikia nani? Ilimfikia Nabii Ibrahim alayhi salam kutoka kwa Mola wake pale alipoamrisha Mola wake kufanywa sehemu aliposimama Nabii Ibrahim alayhi salam alipokuwa akiijenga Kaaba kuwa mahala patukufu pa kuswaliwa. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Quran Suratul Baqara aya 125, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla, nafanyeni mahali pa yani kusimama Ibrahim kuwa ni pahala pa nini? Pa kuswalia. Na kwa heshima hiyo, dada zangu katika imani, aliyopewa Nabii Ibrahim alayhi salam na Mola wake, pia aliamrishwa Nabii Ibrahim Na mwanawe Ismail alayhima salam kwamba waitakase Kaaba kwa wanaofanya nini? Ibada ya tawaf, ibada ya swala, ibada ya itikaf na hata kuitakasa Kaaba kutokana na nini? Na shirk. Na haya yamethibitika katika aya zifuatazo. Suratul Baqara aya ya 125 anasema Allah subhanahu wa ta'ala: وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود. Na tulichukua ahadi kwa Ibrahim alayhi salam na Ismail alayhi salam kwamba itakaseni nyumba yangu kwa wanaotufu na wanaokaa itikafu na wanaorukuu na kusujudu. Na akasema tena Allah subhanahu wa ta'ala katika Surat Al-Hajj aya ya 26 akasema Allah subhanahu wa ta'ala: wa bawwa'na li Ibrahima makana albayti an la tushrik bi shay'an wa tahhir baytiya lit-ta'ifina wal-qa'imina war-ruk'i sujud. Na taja tulipomwonyesha Ibrahim yani mahali pa nyumba Al-Kaaba, tukamwambia usinishirikishe na chochote, na tahirisha nyumba yangu kwa wafanyao tawaf na wanaosimama kuswali na wanaorukuu na kusujudu. Kumaanisha dada zangu katika iman, yani Ibrahim aifanye Ibrahim alayhi salam aifanye Kaaba iwe safi kwa wale wanaomwabudu Allah peke yake bila ya kumshirikisha na mtu au msaidizi. Dada zangu katika imani, nyumba hiyo ya Kaaba ikawa ndiyo nyumba pekee katika ulimwengu wa Waislamu inayozungukwa kuwa ni ibada. Tawaf na swala zimetajwa pamoja, dada zangu katika imani, katika aya hiyo. Kwa sababu gani? Kwa sababu hakuna pahali popote kwingine kulikofaradhishwa ibada hizi mbili kwa pamoja isipokuwa hapa katika Kaaba. Na hiyo ilikuwa ni heshima tukufu ya mwanzo aliyopewa nani? Nabii Ibrahim alayhi salam na mwanawe Ismail alayhi salam, kutoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Dada zangu katika imani, anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Quran, Surat Al-Isra aya ya 79, wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'athaka maqaman mahmuda. Na katika usiku amka uswali tahajjud, kuisoma Quran ni ziada ya sunna kwako, asa Rabbu wako akakuinua cheo kinachosifika. Nayo ni cheo gani? Nayo ni heshima ya cheo, yani ashafaa, yani uombezi siku ya Kiyama, baada ya nini? Baada ya kisimamo kirefu mno cha watu katika mkusanyiko wa viumbe wote siku ya Kiyama. Dada zangu katika imani, watu watamwendea siku ya Kiyama baada ya kisimamo hicho, watu watamwendea Nabii Adam alayhi salam, Nabii Nuh alayhi salam, Nabii Ibrahim alayhi salam, Nabii Musa alayhi salam, Nabii Isa alayhi salam, wawaombe ashafaa, yani uombezi, lakini kila mmoja atakataa na kutoa udhuru wake, na kila mmoja atawaambia umma wake wapeleke ombi kwa nabii mwingine mpaka watu wamfikie Mtume sallallahu alaihi wasallam wamuombe awaombee kwa Mola wao, na hapo ndipo atakapoinama na kusujudu Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumuomba Mola wake ashafaa, yani uombezi, na Allah subhanahu wa ta'ala atamkubalia uombezi wake kwa umma wake, na pahala hapo atakaposujudu yani Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuwaombea umma wake, yani uombezi kwa Mola wake, ndipo sehemu hiyo pataitwa nini? Almaqam almahmud, yani cheo cha kusifika. Kwa kuwa yani dada zangu katika iman, kwa sababu gani? Kwa kuwa viumbe wote Watamsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu uombezi wake ndiyo sababu yao ya kunyanyuliwa, yani kufanyiwa yani wepesi kisimamo chao kirefu mno siku hiyo ya Kiyama. Kwa hivyo dada zangu katika imani, hiyo itakuwa ni heshima kubwa na taadhima ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kadhalika atampa heshima hiyo mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Dada zangu katika imani, haya yamethibitishwa katika hadithi ifuatayo. An Ibn Umar haya yamethibitishwa katika hadithi ifuatayo. An Ibn Umar radhiallahu anhuma yaqulu inna an-nasa yasiruna yawma al-qiyamati juthan kullu ummatin tatba'u nabiyaha yaquluna ya fulan ishfa' ya fulan ishfa' hatta tantahi ash-shafa'atu ila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam falidhalika yawma yab'athuhu al-maqam al-mahmud, rawahu al-Bukhari. Yani Ibn Umar radhiallahu anhum amesema watu watasubiri wakiwa wanapiga magoti siku ya Kiyama, na kila umma utamtafuta nabii wake wakisema, e fulani, tuombee ashafaa, yani uombezi kwa Allah, mpaka ombi la ashafaa, yani uombezi, litamfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hiyo ndiyo siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala atamuinua katika almaqam almahmud. Kumuinua kule, dada zangu katika imani, ni heshima tukufu ambayo kwamba Allah atampa nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kumuinua katika almaqam almahmud, yani cheo cha kusifika. Hadithi hii imepokewa na Imam al-Bukhari. Dada zangu katika iman, miongoni mwa amali zitakazosababisha yani watu kupata ashafaa huo, yani uombezi huo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwanza kabisa ni amali gani? Amali ya kuitikia adhan na kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. An Abdullah ibn Amr ibn al-As annahu sami'a nabiyya sallallahu alaihi wasallam yaqul idha sami'tum al-mu'adhdhin faqulu mithla ma yaqul thumma sallu alayya fa innahu man salla alayya salatan salla Allahu alayhi biha ashara thumma swilu llaha li alwasila fa innaha manzilatun fil janna la yani tambaghi illa liabdi min ibadi llahi wa arju an akuna ana huwa faman saala liya alwasila halat lahu alshafaa. Abdullah bin Umar radhiallahu anhuma amesema kwamba alimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, mtakaposikia muadhin basi semeni kama anavyosema, kisha mniswalieni. Kwa mwenye kuniswalia mara moja, Allah subhanahu wa ta'ala atamswalia mara 10. Na kisha niombeni kupata wasila ambayo ni yani manzil, yani heshima maalum huko janna. Haitamstahikia isipokuwa mja mmoja tu katika waja wa Allah, nami natarajia kuwa mja huyo, na mwenye kuniombea alwasila atapata uombezi wangu siku ya Kiyama. Hadithi hii imepokewa na Imamu al-Bukhari katika juzi yake ya kwanza na ukurasa wa 288. Na kadhalika, miongoni mwa amali ya pili itakayosababisha mja kupata ashafaa au uombezi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama ni amali gani? Amali ya kuitikia adhan na kumwombea Mtume sallallahu alaihi wasallam dua iliyothibiti. Wa an Jabir radhiallahu anhu annana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, yani man qala hina yasma'u nidaa allahumma rabba hadhihi da'wati tamma wassalati alqa'ima ati Muhammadan alwasilata walfadila wab'athhum maqama mahmuda alladhi wa'adta halat lahu shafa'ati yawm alqiyamah, akhrajahu al-arba'a. Yani kutoka kwa Jabir radhiallahu anhu amesema kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, mwenye kusoma anaposikia adhan, Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma wassalati alqaima ati Muhammadan alwasilata walfadila wab'athhu maqaman mahmuda alladhi wa'adtahu, yani e Allah, Rabu wa mwito huu uliotimia na swala iliyosimama, mpe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alwasila, yani cheo, yani heshima maalum, daraja na fadhila, na mfikishe daraja yenye Kuhimidiwa ambayo umemwahidi, yani ashafaa, uombezi wangu ni halali kwake siku ya Kiyama. Haya yametolewa na Al-Arbaa. Na amali ya tatu, dada zangu katika imani, itakayosababisha mja kupata shafaa au uombezi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama ni nini? Ni kuwa imara katika ibada ya kumpwekesha nani? Allah subhanahu wa ta'ala, yani tauhid ya Allah. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu annahu qala qultu ya Rasul Allah man as'adu nnasi bishafa'atika qala man qala la ilaha illa Allah khalisan min qalbihi. Yani Abu Huraira radhiyallahu anhu alisema, nilimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, nani atakaye yani fanikiwa zaidi na shafaa, yani uombezi wako? Akajibu Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia Abu Huraira, yani atakayesema la ilaha illa Allah, yani hali ya kuwa na nia, akisema la ilaha illa Allah na hali ya kuwa na nia safi moyoni mwake, huyo atakuwa ni miongoni mwa watakaopata shifaa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama. Hadithi hii imepokewa na Al-Bukhari. Na amali ya nne itakayosababisha mja kupata shafaa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama ni nini? Ni kuzidisha kusujudu, yani kuswali nawafil. An Abi Firasi Rabi'ata bni Ka'b al-Aslamiyu radiyallahu anhu khadim Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala kuntu abitu maa rasulillahi sallallahu alaihi wasallam faataituhu biwuduihi wa hajatihi faqala li salni faqultu as'aluka murafaqatika fil janna qala au ghairi dhalik qultu huwa dhaka qala fa'inni ala nafsika bikathrati sujud. Yani kutoka kwa Abu Firasi Rabia bin Ka'b al-Aslami, mtumishi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye amesema nililala na Mtume sallallahu alaihi wasallam usiku mmoja, nikamletea maji ya kutawadha, akaniambia niombe, yani niombe utakacho. Nikasema nataka kuandamana na wewe janna. Akasema hutaki lolote lingine? Nikasema ni hilo tu. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi nisaidie ili hilo liwezekane kwa kuzidisha nini? Kusujudu, kuswali. Hadithi hii imepokewa na Imam Muslim katika sahihi yake. Nitakomea hapo kwa leo dada zangu katika iman, na tutaendelea na sehemu ya pili ya kanuni za heshima katika Uislamu. Shukran jazila wa barakallahu fikum.